One, two, 3, 4. Ai. Tunamwinua Yesu. Ha. Ha. Hey, unamwinua namna hiyo. Hebu muinue, muinue popote ulipo. Muinue popote ulipo. Hey, hey, yes. Yesu, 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 Hallelujah! Hey, hey, hey. Hapo sasa. Twende namna hiyo. Twende. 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 Ah! Wako wapi wacheza chakacha?
Hallelujah.
Twende. Two, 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 hey. Oh! Weka mguu wako mbele namna hii. Weka hivi, weka hivi. Twende. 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 Ah! Hey! Twende. Twende. Hey! Mpaka chini, mpaka chini, mpaka chini, mpaka chini. Hey! Shuka juu, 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 juu. Wapi vijana wa Yesu? 1, 2, 3, 4. Hey! Kuna nini leo? Kuna nini leo? Mwana kondoo ameshinda. Twende. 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 Yes. Twende. Yesu. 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 Yesu wapi? Juu. Juu. Yesu wapi? Juu. Juu. Yesu wapi? Juu. Wapi? Juu. Hey, Yesu wapi? Juu. Hey. Juu. Hey, Yesu wapi? Juu. Ehe. Juu. Hey, Yesu wapi? Juu. Ah. Juu. Tena Yesu wapi? Juu. Hey. Hey. Hallelujah. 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 Nisikie shangwe na vigelegele kwa Yesu. Hebu pigie Yesu makofi. Hebu shangilia mara ulipo. Hebu shangilia mara ulipo. Piga kelele zaidi. Piga kelele zaidi. Hakikisha unapiga kelele. Hakikisha unapiga kelele. Wacha mapafu yako yashtuke. Piga kelele, piga kelele. Piga kelele, piga kelele. Oh! Kuna nini leo? Tunamtangaza Yesu. Kuna nini leo? Tunamwadhimisha Yesu. Kuna nini leo? Tunamshangilia Yesu. Kuna nini leo? Tunaliinua jina lake. Kuna nini leo? Tunamwabudu Bwana. Mwabudu Bwana kwa kelele. Mwabudu Bwana kwa kelele. Mwabudu Bwana kwa kelele. Shout, shout, shout. Shout, shout. Raise that shout. Raise that shout. Raise that shout. Raise that shout. Make noise, make noise, make noise. Again and again. Again and again. Again and again. Ah. Ninapenda nikuone, niuone uso wako, nikuabudu. Arabasiana. Nikuabudu. Ninataka nikuone, niuone Uso wako nikuabudu, nikuabudu. Mimi nataka nikuone, niuone uso wako, nikuabudu. Barabasitelebara, nikuabudu. Hey. Mimi nataka nikuone, niuone uso wako, nikuabudu. Arabasietereba, nikuabudu, nikuabudu, nikuabudu. Oh, ninapenda nikuone,
Ninapenda nikuone,
Arabasia tarabusa. Baada ya kusifu tunamwabudu. Ninahitaji ushahidi kwenye maisha yangu Bwana. Oh, ninapenda nikuone.
Ninapenda nikuone.
Wakati majirani zangu wananiuliza, nataka nikuone Bwana, alafu kisha nikuabudu. Nataka nione uzima, alafu kisha nikuabudu. Nataka nione ukiniinua, alafu ninakuabudu. Napenda nikuone.
Napenda nikuone.
Arabasamandarabusiaka. Nione uso wako Baba, nikuabudu, nikuabudu wewe. Oh, ninapenda nikuone. Basa, nione uso wako. Arabasa, nikuabudu. Nikuabudu leo na kesho. Nikuabudu. Ninapenda nikuone. Arabasi, nataka nikuone Bwana, nione uso wako. Arabasi ama nikuabudu, nikuabudu, nikuabudu. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine Baba ya ila wewe Bwana. Mimi sina ila wewe Bwana wangu, hata tegemeo jingine ila wewe Bwana. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, msaada mwingine ila wewe Bwana. Oh, mimi
sina mwingine
ila wewe,
ila wewe Bwana,
tegemeo jingine,
tegemeo jingine
ila wewe,
ila wewe Bwana.
Imba tena, mimi sina,
Mimi sina
Oh, ila wewe Arabasia, ona kimbilio Arabasia, ila wewe Arabasia. Oh, mimi sina Arabasia namo ila wewe. Ni nani ataitetea ndoa yangu? Ni nani? Tegemeo jingine ila wewe, wewe. Tamka tena, mimi sina mwingine ila wewe. Arabasaba. Oh, msaada Arabasia, usiponisaidia nani atanisaidia? Wewe Bwana, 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 Bwana. Huu sasa umehama, sio wimbo tena. Hichi ni kilio, hichi ni kilio. Unamlilia Bwana. Kama sio Bwana ni nani anaweza akakusaidia? Kama sio Bwana ni nani anaweza akasema? Kama sio Bwana ni nani anaweza akakuinua? Kama Sio Bwana ni nani anaweza kukuponya? Kama sio Bwana, kama sio Bwana, kama sio Bwana ni nani? Kama sio Bwana ni nani? Kama sio Bwana ni nani? Mtumishi wa Mungu Musa akasema, na ijulikane leo ya kwamba kama sio wewe ni nani? Ni nani? Bwana, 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 Araba, Bwana, ita Bwana, Bwana, mwite Bwana, mwite tena Bwana, Arabasamanda, mwite tena Bwana, oh, mwite tena Yesu, Yesu, Arabasianamo, mwite tena Yesu, anasema sikio lake sio zito, Yesu, mwite tena ukiwa naimba, Yesu, mwite tena kwamba Bwana, Bwana, Arabasamana, Bwana, Bwana, Arebandarabosia, Bwana, oh, Bwana, Bwana, mwite Yawe, Yawe, Arabasia, Yawe, Yawe, Arabasia, oh Yawe, Arabandarabosia, Yawe, ah, oh Yawe, Arabasia, oh Yawe, Rabasia, oh Yawe, ita tena Yawe, usiache, ita tena Yawe, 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 mwite, oh Baba, Baba, oh Baba yangu, mulilie Baba, mulilie Baba, oh hichi ni kilio Baba, Barabasia, oh Baba, usikiae maombi Baba, Barabasa, usikiae kilio Baba, oh.
Reka shakalala baba baba. Hebu maadhimisha Yesu hapo ulipo. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako.
Yes.
Waliokaa
Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Endelea kumwabudu Bwana, endelea kumwita Baba, endelea kumwita Baba, endelea kumwita Baba, endelea kumwita Baba. Fungua kinywa chako mwite, fungua kinywa chako mwite. Anasema sikio lake sio zito, anasema mkono wake sio mfupi. Endelea kumwita, endelea kumwita, endelea kumwita. Yeremia 33 mstari wa 3 unasema, niite nami nitakuitikia, niite nami nitakuitikia, niite nami nitakuitikia, niite nami nitakuitikia. Usiache kumwita, usiache kumwita, usiache kumwita. Bartimayo kipofu alielewa siri hii, akamwita Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi. Unaweza ukamwita, hata leo anasikia, hata leo anasikia, hata leo anasikia. Mwite, mwite, mulilie, mulilie. Oh, kama sio wewe Baba, kama sio wewe Baba, ni nani atanitoa hapa? Ni nani ataniinua? Ni nani atanibariki? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Wazazi wangu wanaweza wakashindwa. Oh, serikali ya Tanzania inaweza ikashindwa kunipa utajiri. Kama sio wewe, kama sio wewe, nani atatanua biashara yangu? Nani atatanua biashara yangu? Oh, Jabezi alielewa, Jabezi alielewa, akamwita Yesu, akamwita Bwana wa Daudi, akasema, e Bwana, laiti ungenibarikia, laiti ungenibarikia, laiti ungenibarikia, laiti ungenibarikia, ukatanua hosi yangu, ukatanua hosi yangu, ukatanua hosi yangu. Bwana anaweza akakubariki, Bwana anaweza akakutanua, Bwana anaweza akakuongeza, Bwana anaweza akakuinua. Mwite kwenye maombi, mwite kwenye maombi, mwite kwenye maombi, mwite kwenye maombi. Shari ya maka rebosi.
Sianda, Rebo kata, Riama kasianda, Rebo kasiara, Rebo ndariamaka, Rebo sianda, Rebo samaka, Rebo siarebo, Rebo kasie, Rebo ndareba, Rebo siaka. Oh, acha watu waone umechanganyikiwa, acha watu waone umerukwa na akili, acha watu waone umepitwa na wakati, acha jirani yako akushangae, lakini mwite Bwana, lakini mwite Bwana, mwite Bwana, mwite Bwana, mwite Bwana. Bari ya mango, Rebosia, Rabanga, Rebosia, Rebosa, Rebosa, kwa habari ya ujazo, ujazo wa Roho Mtakatifu, ujazo wa Roho Mtakatifu. Mwite Bwana, mwite Bwana kwa habari ya uamsho, kwa habari ya uamsho. Nani atatuamsha? Nani atauleta ule moto, moto wa uamsho, isipokuwa Bwana, isipokuwa Bwana, isipokuwa Bwana. Barabosianda, Rebokanale, Rebosianga, Rebosia. I choose to be a man of spirit. I choose to be a man of spirit. I choose to walk in spirit. I choose to walk in spirit. Maandiko anasema yeye apandaye katika mwili atavuna uharibifu. Yeye apandaye katika mwili atavuna uharibifu. Oh, tunapanda katika roho, tunapanda katika roho, tunapanda katika roho. We sow in spirit, we sow in spirit, we sow in spirit, we sow in spirit about the church in Tanzania. We sow in spirit, we sow in spirit, we sow in spirit, we sow in spirit. Oh, rebosia makata, rebonda rebosia, rebo kasianda, rebo kasianda. Nani asimame aje aliokoe kanisa la Bwana Tanzania? Oh, ni mkono wa Mungu, ni mkono wa Mungu, ni mkono wa Mungu, ni kwa maombi yako, ni kwa maombi yako. Omba, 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 ni kwa maombi yako. Arabosia, rebonda rabosa, reboka rebo, rebokasia, rebonda rebo, rebokasia, rebosiama. Ah, ilipotimia siku ya Pentekoste, ilipotimia siku ya Pentekoste, zilishuka ndimi za moto, ndimi za moto, ndimi za moto, ndimi za moto, kama zinazoshuka leo, kama zinazoshuka leo, kama zinazoshuka leo, kama zinazoshuka leo. Bali andosia, rebosa manga, rebosianda, rebosianda, rebosia, reshamanda rabakosi. Oh, we glorify you, we magnify you. Glory be to you, God. We are nothing. We are just instruments. We are just vessels. Holy Spirit, thank you. Holy Ghost, thank you. We glorify you. We glorify you. Glory be to you, O God. Glory be to you, God. Glory be to you, O God. The one who gives us strength, the one who causes us to triumph, the one who causes us to be victor, the one who lifts up, the one who bless, the one who encourage, the one who comfort, the one who bless, the one who lift. We give you thanks. We give you glory. Glory, glory, glory.
Arriba pale degetia. Ashinde beleki handolia. Asuria basante. Kontereba soperia hando. Shente kente. Ribasete. Mante kenta. Eya de beleke bela baba baba baba. Ikatapale. Shentiria baseta. Anterebai. Aridebekoria. Ribashata. Rikababa. Redebeshategeta. You don't have limitation of your power. Ridekotaria. Your name is Alpha. Your name is Alpha and Omega. No one like you, God. Your name is Alpha. Your name is Alpha and Omega. No one like you, Father. No one like you, God. No one like you, Messiah. No one like you, Shemedari. No one like you, Madovara. No one like you, King of the King. No one like you, Mponyaji. No one like you, our salvation. No one like you, Jehovah. Jehovah Wakwikemo. No one like you, Yara Rebe shekete keke keke. Hey! Rekete Ribashote Riketere Mandoreba Zetelegedia. No one like you, Jehovah. No one like you. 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 Rabashote peketa. Ketepelisiria nando polegedio. Ketepeleketa. No one like you, jemedari wa vita. No one like you, mponyaji. No one like you, Jehovah. No one like you, Jehovah. No one like you, Tata. No one like you, Tata. No one like you, Jehovah Shammah. No one like you, Jehovah Ile. No one like you, Jehovah Shammah. Jehovah Adonai. El Shaddai. Rebesupeleginda. In the name of Jesus, Father, we worship you, God. We honor you, Father. No one like you. Hata kama 10,000 wakikukataa, sisi tunakuabudu. Sisi tunakuabudu. Hata kama wengine wakisema haupo, sisi tumekuthibitisha upo. In Jesus' name, Father, I pray. You can celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Yeah. Unaweza kumshangilia Mungu wako. Unaweza kumshangilia Mungu wako. Unaweza kumshangilia Mungu wako. Hallelujah. Unaweza kuambia watu wawili watatu uliokaa nao hapo kuwa neema na nguvu ya Mungu iko mahali hapa kwa ajili ya kutuhudumia. Ribasete pekote riabasia. Ledo belede hantele kente beledia baduvotere. Besigete palanda. Kenturia mashanda. Balezinte ketara basuva. Neema yako iko hapa na tumeiona. Tumeiona wakati wa worship. Tumeiona neema yako e Bwana. Tumeiona tayari. Tumekuona na wewe Mungu uko hapa. Yesu uko hapa. Hautatuacha hivi hivi. Utatupeleka hatua nyingine. Unatupeleka kilindini. Yesu unatupeleka kilindini. Tuna kiu na wewe Mungu wa majeshi. Tuna kiu na wewe Mungu wa majeshi. Tunakuhitaji sana. Kama ayara ayatamanivyo maji ya mto, ndivyo ambavyo nafsi zetu za kuonea kiu na shauku. Tunakutamani. Tunakutamani. Mungu, ninaomba yoyote ambaye ameingia kwenye lango lile asitoke kama alivyoingia. Asitoke kama alivyoingia. Alikuja na magonjwa, ninatabiri kwa jina la Yesu, asitoke kama alivyoingia. Alikuja hana amani, alikuja anatafuta kazi. Anapotoka hapa atoke na taarifa ya kuwa ile kazi imepatikana, ile ndoa imetengenezwa, lile jambo analolitafuta limekuwa, kwa jina la Yesu. Mungu, ninaomba kabla sijashusha mic, kama kuna mgonjwa katikati yetu mponye, na kama kuna mtu anataka kuingia kwenye kiwango kingine, kwenye dimension nyingine katika ulimwengu wa roho, mpandishe Bwana, pandishe Bwana, pandishe Bwana, kama vile Elisha alivyosema ya kuwa nikikuona tu, ukiniona tu utapata hitaji lako. Yesu, ninaomba wakutane na wewe, wakuone, wakuone Bwana Yesu, wakuone ili mahitaji yao Wakutane nayo, wakuone Yesu, wakuone Baba, wakuone Baba, wakuone Mungu wa majeshi, wakuone Baba, katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Ninawasalimu katika jina lipitalo majina yote. Hili ni jina la Yesu Kristo, na wala hatuna jina lingine isipokuwa jina la kweli, jina lenye uweza wa kututoa hapa tulipo na kutupeleka hatua nyingine. Wengine wana majina ya baba zao ni viongozi kwenye nchi, wengine majina ya baba zao ni mawaziri, ila mimi na wewe tuna jina moja tu, ni jina la Yesu.
Yes. Mina.
Hilo jina limepita majina yote.
Yes.
Usitishike mwanangu. Wakikwambia oh, unajua baba yangu ni nani, mwambie wewe humjui baba yangu.
Yes.
Ameumba kila kitu.
Mina.
Ameumba kila kitu.
Yes.
Ameumba kila kitu.
Yes.
Ameumba kila kitu. Yeye ni mwanzo, yeye ni mwisho.
Yes. Yes.
Anaponya watu, anasaidia watu.
Yes. Yes.
Yeye ni Alfa na Omega.
Yes. Yes.
Usitishike na majina ya watu mjini. Baba yako ana jina kubwa kuliko wao.
Yes.
Mtu anakuambia unanijua wewe nani? Unanijua mimi nani? Muulize wewe unamjua baba yangu mimi nani? Oh my friend, my friend. Nikupe siri moja.
Wakikutishia na vitu vinavyoonekana, watishie na vitu visivyoonekana, ni jina la Yesu.
Yes. Mina.
Ndio maana Biblia inasema wanataja farasi, wengine wanataja magari, ila sisi tunalitaja jina la Bwana Mungu wa majeshi.
Yes. Yes.
Tunataja jina la Bwana Mungu wa majeshi.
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 Yes.
Eti mtu anakutikisa, oh, unajua mimi na gari fulani, haihusu. Wewe unamjua baba yangu wewe. Baba yangu amekupa mpaka pumzi wewe.
Yes.
Tikisa jirani yako mwambie baba yangu ni mkubwa kuliko maadui zangu. Nakumbuka nilikuwa naenda Somali. Tulikuwa tunapeleka chakula cha wahitaji. Na wakati tunapeleka chakula cha wahitaji, nilikuwa na jamaa mmoja alikuwa anaitwa Adam Haji. Wakati tunapeleka chakula cha wahitaji, wakasema mbona wewe kama Msomali? Na kweli ukiniangalia mimi kama Msomali, kumbe ni Yesu tu naye kanitengeneza kwa namna yake. Wakati nimefika sasa, mimi ni Msomali.
Utapata kibali mahali ambapo hawakujui, hawakutambui.
Yes. Yes.
Mungu wa majeshi kwa kuwa ni baba yako atakupa kibali.
Yes. Mina.
Usiogope mwanangu. Eti wao wana watu wanawaandikia vimemo wapate kazi. Usiogope.
Mina.
Usiogope.
Yes.
Nasema hivi, usiogope.
Yes.
Kuna kimemo kimoja kimeshawahi kuandikwa kwenye bahari ya Shamu, bahari ikatawanyika.
Yes. Yes.
Kuna kimemo, kuna kimemo.
Yes. Yes.
Nasema kuna kimemo kinaandikwa jioni ya leo, bahari yako ya Shamu inatawanyika, inatawanyika, inatawanyika.
Yes. Yes. Mina. Yes. Yes.
Eti wewe unajua sisi tuna vimemo, unatutishia vimemo, unatutishia vimemo. Baba yetu akiandika kimemo, bahari inatuachia tupite.
Mina.
Leo unajua sisi wachawi, uchawi wenyewe umeutoa wapi? Eti mimi unajua naweza kupaa. Wewe sikiliza, kuna mtu anaitwa Filipo, walimwasha mahali fulani, ghafla akapotea kimazingara zingara.
Yes.
Wakati maadui zako wanakutafuta, ukapita katikati yao, ukapotea kama Yesu alivyopotea katikati ya maadui zako.
Yes. Mina. Yes.
Si kwa majeshi
Wala silaha, ni kwa Roho
Majeshi
wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu.
Sikiliza, sikiliza. Biblia inasema hivi, palikuwa na jeshi linapigana na jeshi lingine. Alafu Mungu akatoa maelekezo kwenye kinywa cha Yehoshafati nabii. Akasema hivi, kwenye vita hii msiende na mitutu, msiende na bunduki, ila nendeni mkitanguliza kwaya ya Divine Embassy mbele wakati wanaimba. Alafu cha ajabu, maadui wakatwangana wao kwa wao. Kama aishivyo Mungu wakati wa Yehoshafati nabii, ambavyo maadui walipigana wao kwa wao, ndivyo ikatokea kwako, kwa maadui zako, kwa maadui wa kanisa, kwa maadui wa nchi, wakapigane wao kwa wao. Hakuna jiwe litasalia juu ya jiwe. Hakuna uchawi utasalia juu ya uchawi. Hakuna agano litasalia juu ya agano. Hakuna pepo litasalia juu ya mtu leo hii.
Kwa jina la Yesu.
Kuna kijamaa kimoja kilikuwa kinajiita Simeoni mchawi. Sikiliza vizuri. Kimekaa ghafla kaanza kuambia, unajua mimi mchawi. Ehe. Unajua mimi mchawi. Watu wanakisikiliza. Ghafla walipowaona waliopakwa mafuta, oh my God. Simoni mchawi akasema hivi, mnaonaje mniuzie mlichokuwa nacho? Maana hana. Wachawi hawana ulichokuwa nacho. Wachawi hawana ulichokuwa nacho. Wachawi hawana ulichokuwa nacho. Hatuogopi wachawi, kwa kuwa jina tuliopewa ni jina la Yesu. Linapita majina yote. Linapita miungu. Linapita magonjwa. HIV ni nini mbele ya jina la Bwana? Kisukari ni nini mbele ya jina la Bwana? Hey. Mungu ameniambia leo hii, kila kamba na mnyororo uliofunga maisha yako kwa muda mrefu unakatika kwa jina la Yesu. Unakatika kwa jina la Yesu. Unakatika kwa jina la Yesu. Na huu ndio ujumbe Mungu amenipa. Ameniambia nikuambie kuwa kama kuna mnyororo wowote ambao umefunga hatima yako, unakatika kwa jina la Yesu. Unakatika kwa jina la Yesu.
Amen.
Oh, malede basuva lekaya banta bakonte liba. Zuparigiti bilekante belehande zitaya ba. Oh my God, my Father. Unajua, sikiliza tu. Malaika anataka tu declare sana leo. Nguvu za Mungu zipo hapa. Na nimeambiwa tu declare sana leo. Kuna kitu ambacho watu wao hawakijui. Biblia inasema hivi, mateso hayatainuka kwa mara ya pili. Unawaza nini juu ya Bwana? Mateso hayatainuka mara ya pili. Hayatainuka mara ya pili.
Oh yes.
Hayatainuka mara ya pili.
Oh yes.
Mateso ya mwezi wa kwanza, hayatainuka tena.
yes, Oh yes.
Mateso ya mwezi wa pili, Mateso ya mwezi wa tatu, Mateso ya mwezi wa nne, Mateso ya mwezi wa tano, Mateso ya mwezi wa sita, Mateso ya miaka yote yasiinuke kwa mara ya pili tena.
yes. yes. Oh yes. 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 Oh yes.
Haijalishi kuna mateso yalikufuatilia mpaka jana, hayatainuka tena.
Oh yes.
Hayatainuka tena.
Oh yes.
Haijalishi kuna mateso yalikufuatilia ukiwa umelala, hayatainuka tena.
Oh yes.
Hayatainuka tena.
Oh yes.
Hayatainuka tena.
Oh yes.
Hayatainuka tena.
Oh yes.
Kuna mateso yalikuja leo wakati unataka kuja ibadani, hayatainuka tena.
Oh yes.
Hayatainuka tena.
Oh yes.
Hayatainuka tena.
Oh yes.
Kuna vitu Mungu aliniambia. Masopelege balanta ante belekinta lahando basia shebeketelekete
Yes. Inarababusa
baleba sibeketele
nakala ramosakala mala posa kanala
palegeta
raposa malaka.
Oh. Unajua Ninaona miale ya moto. Ninaona miale ya moto inaunguza chuma.
Samora basaka.
Na wakati inaunguza hiki chuma, Mungu akanionyesha katika roho, akaniambia liambie kanisa kuwa kuna minyororo limefungwa kwa muda mrefu na leo ni mwisho.
Namora. Oh.
Leo ni mwisho kwa jina la Yesu.
Yes.
Tusome Biblia. Tutasoma kutoka kwenye kile kitabu. Tuangalie Marko 5:4. Marko 5:4 3, samani 3. Marko 5:3 kuanzia.
Marko 5:3 inasema,
Ndio.
makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo.
Sikiliza, sema hata kwa minyororo. Kuna watu ni wabishi, ndio sisi wa Kristo. Kuna muda wametuvuta, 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 wakajaribu kutufunga hata kwa minyororo. Kiomba katika ulimwengu wa roho, Roho Mtakatifu akaniambia liambie kanisa kuwa kuna minyororo ya giza ambayo inaweza kufunga uchumi wa mtu, lakini leo inatoweka kwa jina la Yesu. Iko minyororo ya nguvu ya giza inafunga mikono wa roho, mikononi na miguuni, hawezi kupokea chochote.
Yes. Oh yes.
Na kama hawezi kupokea, ndio hapo hapo shetani anatumia njia ya kumrudisha nyuma, kwa sababu Mungu ameidesign mikono ili ipokee na miguu ili ipige hatua.
Mm. Oh yes. Mm.
Ndio maana damu ya Yesu, kitabu kile cha tukisoma kwenye Biblia, anasemaje kwenye Wakolosai 2 mstari wa 13 na 14, anasema hivi, yeye akisha kuifuta hati ya mashtaka iliyoandikwa kwa nini?
Yes.
Kwa mikono. Unaona Yesu anakuja kwanza kufuta hati au hatia kwenye mikono yetu ili tupate freedom. Lakini wachawi wanatumia hiyo hiyo njia kufunga mikono. No, okay, utanielewa vizuri. Nisomee vizuri hapo. Rudi hapo nisomee kwenye kitabu cha Kolosai.
Wakolosai 2:14 inasema, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani.
Nasemaje? Iliyoandikwa kwa kutoa.
Akiisha kuzivua enzi
Amen.
na mamlaka na kuzifanya kuwa.
Amen. Sasa kuna vitu viwili ambavyo viko hapa ambavyo leo kwa ukweli na udhamili wa moyo wangu nimetumwa na Roho Mtakatifu kusema jambo hili. Wakristo sio kwamba hatuombi. Wakristo si kwamba hatutoi.
Yes.
Wakristo si kwamba sisi ndio wagumu sana. Ila kuna minyororo ambayo imetumika kwenye ulimwengu wa roho ili kufunga mikono na miguu ya watu.
Yes.
Unajikuta kazi imekaribia kutokea na unaiona hii hapa, alafu si auipati. Ujue ni kwamba ulimwengu wa roho ulikuonesha, kama Biblia ilivyosema, wataona, watasikia. Sio unaelewa vizuri? Wataona na watasikia, ila hawatavishika. Sasa natamani unielewe kwenye mambo mawili haya ya msingi. Ulimwengu wa roho una tabia, na moja kati ya tabia iliyopo kwenye ulimwengu wa roho ni tabia hii hapa. Mtu mwenye nguvu ndiye ambaye anaweza kujikwamua akinaswa na mtu yaani mtu asiye na nguvu akinaswa na mwenye nguvu. Ulimwengu wa roho una tabia ya kumtaka asiye na nguvu atafute nguvu ya kumshinda mwenye nguvu ili ajikwamue.
Ina.
Mlilisikia jana kwenye ibada ya prayer room, nilisema hivi, mtu asiye na nguvu Hakikisha anatafuta nguvu ndio aingie vitani.
Amina.
Na hizi nguvu si za ugali maharage. Hizi nguvu ni za nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen.
Kwa sababu shetani ana hila nyingi. Na hila namba moja anayoitumia ni minyororo.
Amina.
Natamani nipate mkatale wote na mtu mmoja wa kiume aje hapa. Nipate mkatale au kamba yoyote. Mkatale ni neno la kibibilia. Nataka nikuoneshe mfano nini kinatokea kwenye ulimwengu wa roho.
Amina.
Watu wa giza. Amen. Thank you. Sasa huu tutakutolea mfano. Wewe si mfungwa. Tukufunge mbele. Tukufunge tu hivi mbele sasa. Angalia rohoni jinsi vitu vinavyotokea. Kwa asili tukimfunga hivi anaweza kupokea nini? Sasa assume ni kwamba anachokitafuta yeye ni kazi hii hapa. Na amemwomba Mungu, Mungu nipe kazi.
Yes.
Na Mungu amemwamini kwa hiyo kazi.
Mm.
Amempa. Ila mikono imefungwa. Na haijafungwa kwa kamba, kwa sababu kuna kamba na minyororo. Hatua ya kwanza ya kufungwa ni kufungwa kwa kamba. Anasema Daudi kwenye kitabu cha Zaburi ya 18 mstari wa 5 wa 6 pale, anasema kamba za mauti zilinizunguka. Ziko kamba zinaweza kumzunguka mtu, lakini iko minyororo ambayo inaweza kufungwa mtu.
Yes. Mm.
Kila anapojitahidi achukue kazi, anajitahidi, kazi hawezi kupata. Ndani ya moyo wake anasikia kuchoka, lakini jibu lake liko hapa. Anasema natamani kuvuka.
Mm.
Anapotaka kuvuka ni hapa mbele yake, lakini mikono imefungwa na hawezi kufungua.
Yes.
Anasema unajua pasta, nimeomba sana, nimefunga sana, hakuna sadaka ambayo sijatoa.
Mm. Mm. Yes.
Kumbe kwenye ulimwengu wa roho mikono yake imefungwa.
Mm.
Anajitahidi kutoka, hawezi. Kwa hiyo inawezekana sasa kitu kisiwe mbele yake, pengine kitu kiko chini yake. Angalia, anataka kuchukua, ana struggle kuchukua, hawezi. Kumbuka pia wamefunga na miguu, mikatale mkononi na miguuni. Anasema Mungu nikumbuke, Yesu nikumbuke.
Yes.
Yesu si kwamba hamuoni, anamuona, lakini katika roho kuna vitu vya kufanya kabla hujaacha kwenda kanisani.
Mm. Yes. Mm. Oh yes.
Na unajua watu wengi wanajua swala la deliverance ni la siku moja. Aliyekuloga hakutumia siku moja kukuroga, my friend.
Mm. Yes.
Inawezekana alikuloga miaka 9 iliyopita, ule uchawi umezaa na mizizi.
Mm. Yes.
Kwa ni lazima uwe karibu na Yesu.
Mm.
Wakati kwenye hiki kitabu cha Marko 5 mstari wa 3, wanafunzi walimuombea yule aliyefungwa minyororo, ila hawakuweza kumtoa kwenye tatizo aliyokuwa nalo.
Yes. Mm. Yes. Yes.
Ukienda mbele kidogo, anasema kwa namna hii haitoki bila kufunga na kuomba.
Mm. Yes.
Masopele kuvala bahande.
Inarababusa.
Kuna namna nyingine
Mm.
unasema mbona sitoki? Inawezekana unaomba maombi kama ya wanafunzi wa Yesu walioomba.
Mm. Yes.
Na wakati mzee anashuka mlimani, yule mama aliyekuwa amemleta yule mtu asiyeweza, Petro akatamani amwambie, wewe mama kaa kimya, kwamba tulijaribu kuomba.
Mm. Mm-hmm. Yes.
Ila Mungu Yesu akauliza, mtakuwa na imani haba mpaka lini?
Mm. Mm-hmm.
Kuna kifungo kingine hakitoki mpaka level ya imani yako imepanda.
Yes. Mm. Oh yes.
Umejua siri iliyopo katika maombi, na siri iliyopo kwenye maombi ni hapa: consistency time of prayer.
Yes. Mm-hmm. Yes.
Pray consistency. Omba kila mara, omba kila mara, omba kila mara, omba kila mara, omba kila mara.
Mm. Yes. Mm. Yes.
Unaomba leo kanisani hapa unaacha. Tunakuombea hapa kanisani, unafika nyumbani unalala.
Tunakuombea hapa, ukifika kanisani kesho unaendelea kufanya madudu yaliyopita. My friend, hakuna uponyaji utapata. Kwa sababu Mungu aweza atakujibu kwa kukuonea huruma.
Yes.
Ili tu ubaki kwake. Ila kiukweli you need time for prayer.
Amina.
Kwa sababu kuna minyororo ya chuma inaweza kufunga mikono yako. Ndio maana wengine wanasema njoo kanyage mafuta. My friend, issue sio mafuta wala maji.
Amina.
Issue ni namna ya kumwendea Mungu aliye hai.
Oh yes.
Kila mara. Na Mungu ukimwendea, haangalii sura, anaangalia moyo.
Yes.
Kwa hiyo unajikuta mtu umefungwa namna hii. Wanakuja. Njoo binti yangu. Mke wako yuko wapi? Umekuja na mke wako? Okay, come. Haya. Huu ni mfano tu. Inakuja ndoa. Inapita. Mungu yeye anakazana, Baba nipe ndoa. Inapita ndoa. Analeta barua ya kazi. Haya, mpe barua ya kazi. Hapokei. Amefungwa. Si unajuaga wanaume wanasema kuna dili nalisikilizia. Haya, kuna mchongo wake anausikilizia.
Yes.
Anakuja kujibiwa, mikono imefungwa. Anapataje? Inakuwaje? Hapo ndipo ninapotaka tuanzie leo. God bless you. Haujafungwa kwa jina la Yesu, uko huru. Haujafungwa uko huru.
Amen.
Na mikono na miguu yako haijafungwa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Niko hapa kukuambia Wakristo wengi wapo kwenye kufungwa mikono na miguu.
Amina.
Na kitu kilichowafunga ni minyororo. Ili wasiweze kutoka. Leo natamani ufanye vitu viwili. Amua kuishi utakatifu. Amua kuishi maombi. Amua kumuishi Yesu kwa 100%. Ili kila kifungo kilichofunga hatima yako kiondolewe.
Oh yes.
Juzi nilisema hivi, kuna mikatare 17, 14. Kwa asili ni kwamba kuna mikatare 7 upande wa mama na mikatare 7 upande wa nani? Wa baba.
Oh yes.
Hizi kamba zote zinataka usifike. Wanasema utakuwaje wewe mkokozi na mkombozi wa familia yetu? Baba yako alishindwa, mama yako alishindwa, bibi yako alishindwa, babu yako alishindwa. Wewe utaisaidiaje? Utausaidiaje ukoo? Wewe ni nani uje usaidie ukoo? Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Mimi ninatoka.
Mimi ninatoka.
Na familia yangu inatoka.
Na familia yangu inatoka.
Kuna vitu viwili hapa nataka nikusaidie. Jambo la kwanza, unapojiona umeombea ombi moja kwa muda mrefu, na jambo hilo linahusu umiliki au hatua mpya kwenye kitu fulani, usikate tamaa. Ni wakati wa wewe kupata. Ndio maana Mungu amenituma nikupe siri ya hiki kitu. Ukiona unaomba sana, Mungu naomba hiki, Mungu nibariki kwa hiki, na huoni, ongeza na prayer point hii hapa: Mungu fungua mikono yangu na walio karibu na mimi waweze kunipatia walichobeba.
Amina.
Mungu fungua mikono yangu na walio karibu na mimi waweze kunipatia walichokibeba.
Amina. Yes.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mikono yangu iwe wazi.
Mikono yangu iwe wazi.
Mikono yangu ifunguliwe kwa jina la Yesu.
Mikono yangu ifunguliwe Kwa jina la Yesu.
Na waliokusudiwa na Mungu kunipatia chochote sawa sawa na Isaya 60:11, kwa milango yangu itakuwa wazi.
Na waliokusudiwa kunipatia chochote sawa na Isaya 60:11, kwamba nyama yangu itakuwa wazi.
Milango yangu itakuwa wazi.
Milango yangu itakuwa wazi.
Na milango tayari nimeifungua kwa jina la Yesu.
Milango tayari nimefungua. Yesu.
Sema hao mataifa watakapokuja wanipe vitu nishike.
Hao mataifa watakapokuja wanipe vitu nishike.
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 Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Tatizo ni hili hapa. Mlango uko wazi na mataifa wako hapo. Wanataka kukupa hela, umeloki. Ni sawa sawa vile umejifungia ndani. Au uko pale selo lock up. Wamekupiga pingu mikononi na wamekupiga kamba miguuni. Wanasema sasa, toka huko kwenye chemba ya ndani, halafu ufikie mlango ukachukue nini? Ukachukue chakula. Si kwamba huwezi, unaweza, ila utachelewa sana. Sema kwa jina la Yesu, kila kamba walizofunga mikono yangu,
Kila kamba walizofunga mikono yangu
au minyororo waliofunga mikono yangu,
au minyororo waliofunga mikono yangu,
wakati wa kupokea kwangu baraka,
kwa kupokea kwangu baraka,
ili nisiweze kupokea hiyo minyororo tangu leo,
ili nisiweze kupokea hiyo minyororo tangu leo, kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, hiyo minyororo, kwa upanga wa Roho, katika, katika, you can pray.
kwa damu ya mwana kondoo, hiyo minyororo kwa upanga wa Roho, katika, katika,
Masupele kuparaba.
kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu, kila minyororo iliyofungwa katika kila minyororo iliyofungwa kuanzia sasa, kila aina minyororo iliyofungwa wangu, inaamuru ikatike, inaamuru iachie, inaamuru iachie.
Ninaiamuru minyororo yako minyororo ya ukoo, minyororo ya familia
Kila aina minyororo iliyofungwa kwenye mikono yangu, kila aina minyororo iliyofungwa kwenye miguu yangu, inaamuru kuanzia sasa, katika minyororo hiyo, inaamuru kuanzia sasa, ikatike, ikatike, ikatike kwa mamlaka ya kwa jina la Yesu.
Unaweza kusimama tu. Sema kwa jina la Yesu, minyororo saba kutokea kwa baba yangu, minyororo saba kutokea kwa baba yangu inayofuatilia hatima yangu, katika jina la Yesu inakatika leo hii.
Minyororo saba kutoka baba yangu, minyororo saba kutoka baba yangu inayofikiria hatima yangu, katika jina la Yesu inakatika leo, inakatika leo.
Shughulika nayo, shughulika.
Kila aina minyororo saba kutoka baba yangu, kila aina minyororo saba kutoka mama yangu, inaamuru kuanzia sasa kwa damu ya mwana kondoo, kila minyororo hiyo iachie, iachie, iachie kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Kila aina minyororo iliyofungwa kwenye mikono yangu, kila aina minyororo iliyofungwa kwenye miguu yangu, inaamuru iachie, inaamuru iachie, inaamuru iachie, inaamuru iachie kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu.
Paredeketereba.
Kila minyororo iliyofungwa kwenye mikono yako, inaamuru sasa iachie kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Kuna watu wengine wamefungwa kwa pingu na minyororo.
Yes.
Miguuni wamefunga, mikononi wamefungwa pingu na miguuni wamefungwa minyororo. Sasa pingu inafungwa kwa mikononi, lakini miguuni inafungwa minyororo. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Marko au Luka 8:29, amefungwa kwa pingu na minyororo. Amefungwa mikononi na wapi? Na miguuni. Miguuni unafungwa ili usipige hatua kukiendea kile kitu. Yaani hakuna msaada wa kukusaidia hapo. Unaweza kuona, hebu keti kwa dakika chache nikupe. Yaani leo mimi sijaja kukufundisha. Roho Mtakatifu amenituma nije nitushughulike na namna ya vitu fulani kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hata walioandaa ibada hawakujua kuwa Mungu amenituma nifanye nini. Walitembea mule mule ambapo Mungu ametaka tufanye. Sio, mnanielewa vizuri? Kwa leo kuna namna ya vitu Mungu amenituma kushughulika navyo.
Oh yes.
Siwezi nikasema nimetumwa sana. Leo utanielewa. Naomba utanielewa tu baada ya kuwa umefunguliwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Biblia inasema kwenye Luka 8:29, nisomee.
Nasoma katika jina la Bwana. Luka 8:29 inasema, kwa kuwa amemwamuru yule pepo mchafu amtoke, kwa kuwa amemwamuru yule pepo mchafu amtoke mtu yule, maana amepagawa naye mara nyingi, hata alilindwa kifungoni na kufungwa minyororo na pingu, akavikata vile vifungo, akakimbizwa jangwani kwa nguvu za yule pepo.
Ninachotaka uelewe ni kwamba watu wanaweza kufungwa kwa minyororo na wanaweza kufunga kwa pingu. Pata muda ukiwa nyumbani mwako. Naweza nikatoa mfano huu ukanielewa. Mimi nilikuwa na muda wa kujifanyia deliverance mwenyewe. Kila kiungo changu nakishika. Kila kiungo changu nakishika.
Nakiambia kitamtii Yesu. Kitamtii Yesu. Sasa kwanza kwenye mikono, mwanya pekee ambao unatokea kwenye mikono ya watu wengi ni ya huu hapo, mikono ya uovu. Ukishakuwa na mikono ya uovu, umefungua mlango wa shetani kufunga mikono yako. Kuna vitu vitano nitavisema vinavyoonyesha mikono ya uovu. Watu wote waliowahi kufanya masturbations walitoa sadaka kuzimu. Maana kuzimu sadaka kubwa ambayo inapokea ni work done ya masturbation. Au mwanamke aliyewahi kujichua akifanya hivyo amefanya kitu kinaitwa amefanya mikono yake iwe miovu. Na ndio maana unaweza kukuta vijana wana struggle sana wazee. Sio mimi nawaelewa sana vijana. Vijana. Hey, nawaelewa. Nawaelewa vijana. Sabuni ya 200 kwa mangi, nawaelewa. Ila sasa nielewe na mimi. Siku na muda unakuja pale ofisini, unajua pastor, yani nisamehe, yani kiukweli, ni kweli najua leo nitaacha. Lakini listen, unajizuilia baraka nyingi. Mimi naweza nikakuelewa, ila Yesu asikuelewe. Kwa sababu uelewa wangu mimi ni mdogo. Yesu yeye anakuelewa vizuri. Lakini kumbuka kitu cha pili. Inawezekana mimi nikakuelewa vizuri sana, ila ulimwengu wa roho sikuelewe. Naomba nirudie hivi. Inawezekana mimi ukaja ukaniambia pastor, leo nimemkosea Mungu wangu. Umefanya nini? Nimejikuta nimefanya 1 2 3. Si unanielewa? Alafu mimi nikamwambia okay, let pray, ngoja tuombe. Lakini elewa kuwa bado hujamalizana na Mungu, au bado adui amepata mlango. Niliwahi kuwauliza swali hili ambalo nataka niulize tena. Bikira Maria angezini kabla hajampokea Yesu, Mungu angemsamehe asingemsamehe? Ila angepoteza nini? Kwa mama wa Yesu. Na kuuliza hivi, Bikira Maria angezini kabla hajabeba ujauzito, nini kingetokea? Angesamehewa, lakini angepoteza fursa ya kuwa karibu na nani? Karibu na Mungu. Na cha pili, asingeweza kubeba mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Amina.
Kwa hiyo hapa vijana wenzangu, sasa nyinyi ni wajukuu, wana watoto wengine, nisikieni. Mimi ni mzee bwana. Nisikizeni wazee, vijana na wote, nisikizeni kanisa. Hiki ninachoongea nimepata muda wa kuomba na kumuelewa Mungu sana. Akaniambia mikono ya vijana imefungwa kwa sababu wamefanya masturbation, wamekuwa na addictions za kufanya masturbation. Na baada ya kufanya hicho kitu, ulimwengu wa roho ulikuwa kinyume nao. Mungu alikuwa kinyume nao. Kumbuka kuwa ukifanya masturbation, mnakuwa wangapi niliwahi kuwafundisha somo la ya shahawa ikitoka kwenye mwili wako? Wangapi? Nyosha mkono. Nyosha, nataka mnyoshe vizuri. Mlinielewa vizuri? Siwezi nikarudia tena, lakini kwa brief ni kwamba muda huo wote ambao umefanya hicho kitendo umetengwa na uwepo wa Mungu. Na vijana wengi wametengwa na uwepo wa Mungu. Wengi sana, mababa wa mama. Ngoja nikachukue kipande cha my friend, I pray for you in the name of Jesus.
Amen.
Inawezekana unalia usiku kucha, Mungu nipe level ya my friend. Inawezekana unalia, Mungu nipe neema, na Mungu anataka kukupa neema iko hapo. Lakini kwenye ulimwengu wa roho umefarakana na wewe Mungu. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, Kama uko hapa na hata kama uko hapa, ila kitu cha pili ambacho ni mkono wa uovu ni kuiba mali za Mungu. Hilo ndo kosa kubwa sana. Kuna aina tatu za kuiba mali za Mungu, ndazitaja tu haraka haraka. Kuiba fungu la kumi, kuiba vitu vya kanisa. Sasa wengine wao hawajaiba, ila wazazi wao waliiba. Alafu ni vizazi. Na ndio maana I'm very sorry. I'm very sorry. Wangapi tumezaliwa na wachungaji? Shika mkono juu. Amen. Thank you. Listen careful. Sio wachungaji wote. Ila hata mimi kama pastor, hata jana nilitaka kumwambia hivi mmoja kati ya mtoto wangu. Nikamwambia hivi, my friend, sisi wachungaji sisi tunapokea sadaka kwenu, na sisi pia sijui kuwa kama unaelewa kuwa na sisi ni binadamu. Kama tukimesa tukaiba, Mungu analaani vizazi vyetu. Na hapo sasa ndo unakuja kujua kuwa sio kila mdizi au sio kila mgomba unatoa nini ndizi. Mnanielewa vizuri? Mmenielewa mjanielewa? Nirudie tena. Nimesema hivi, moja ya kitu cha msingi kinachotokea na kinachotupata hasa sisi familia za kichungaji ni baada ya kupokea mali za Mungu na tusizitunze, na kinachotokea ni laana ya Mungu. Na ndio maana mimi ni mtu sensitive sana kwenye masuala mawili yanayohusu sadaka na yanayohusu mali za Mungu. Kuna watoto ukisoma kwenye kile kitabu cha Walawi, baba yao walikuwa kuhani na Mungu akawaamini na wao wafanye kazi ya kikuhani. Nini kilitokea? Wakapeleka moto mgeni kwenye madhabahu. Nini kikatokea? Wakafa. Kwa hiyo hili ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu, mkono wa uovu ni huo. Kama wewe unafanya kazi ya kudhulumu au ulishawahi au una tabia bado mpaka leo umenisikiliza na unadhulumu watu au unafanya tu yasiyo haki, mkono wako unahesabiwa kuwa ni mikono ya uovu. Kwa hiyo hapo sasa ni rahisi wewe kufungwa na shetani. Ya mwisho isiyo ya muhimu, kama baba yako alifanya dhambi au mama yako alifanya dhambi na hiyo dhambi ikawa na uhalali kama uovu kwenye familia ya kwenu. Ukisoma Yohana 9 mstari wa kwanza anasema hivi, baba yangu anasema kuna mtu alizaliwa ni kipofu, na alipozaliwa kipofu Yesu akaulizwa swali, Rabi, ni nani amefanya dhambi mpaka mtu huyu awe kipofu? Yesu akasema hivi, huyu hakufanya dhambi wala mama yake wala baba yake. Kwa jambo la nne, mkono wa uovu unapatikana baada ya wazazi wako kukurithisha au kukulisha chakula cha uovu. Na hapo sasa ndio unatakiwa uwe makini. Hela ya kudhulumu haiendage nyumbani. Tikisa rafiki yako, mwambie hela ya kudhulumu usipeleke nyumbani. Mwambie hela ya kudhulumu usipeleke nyumbani. Mwambie hela ya kudhulumu hatupelekage nyumbani.
Hela ya kudhulumu napelekaje nyumbani?
Mwambie ukweli, hela ya kudhulumu hatupeleke nyumbani.
Hela ya kudhulumu alipeleke nyumbani.
Nakumbuka siku moja nimeenda Singida kufanya injili na nilikuwa natakiwa nipande bodaboda. Hiyo tuliacha gari mbali. Ile bodaboda alichofanya akachukua 10,000, maana ndio nilikuwa na hela hiyo. Nikampa. Hiyo hiyo imebaki kwenye wallet. Nikamsubiri kama nusu saa, kumbe ameenda kutafuta change. Ameenda kutafuta change. Sasa basi Mungu, kama ataleta basi nitakutana naye. Kama asipotaka, asipokuwa na moyo basi. Unajua niliingia kanisani, nikafanya huduma, nikarudi, afu yule bodaboda nikamkuta kwenye mti. Akaniambia unajua bro, Mimi sijafundishwa kudhulumu. Hela yangu hapa ilikuwa buku tu. Hii 9,000 yote ya kwako. Roho Mtakatifu akaniambia mbariki huyu mtu hela yote aende. Nimepiga misa, nimemaliza, kakaa kwenye mti, yuko pale na 9,000. Alafu nikajifunza siku moja kwa nini akunidhulumu mimi. Nikasema okay, kuna mbegu yamepandwa, mbegu ya kuogopa cha watu. Kama umekaa na mtu mwambie ogopa cha mtu sumu. Mwambie tena kinanuka. Mwambie ukweli, mwambie ogopa cha watu sumu, tena kinanuka.
Ogopa cha watu sumu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umeona, hilo ni jambo la kwanza linalopelekea watu wafungwe minyororo. Lakini sasa nataka tuangalie minyororo ya mikononi inafunga kwenye mambo ya, kwa sababu mikono ni kibebeo cha hatima. Mikono ndio inabeba hatima ya mtu. Ukitaka kuharibu hatima yako, fanya vitu vya uovu. You can pray na Mungu asikie. Hivyo hujui kuwa Mungu anafichaga sura. Mungu anaficha uso asione wala hataki kusikia kwa sababu ya maovu. Na uovu ni nini? Ni yale unayoyatenda ukiwa unaufahamu kabisa kwamba huyu ni Bwana Jose, nimwambie nipeleke wapi Nzuguni, nipeleke Dodoma na bodaboda, na umefika njiani ukamchenjia ukachukua bodaboda yake. Mungu anakujua. Si ndio hivyo? Unajua kabisa huyu ni bodaboda, sasa ngoja nifanye naenda Dodoma, na mnafika hapo katikati unachukua bodaboda unamfanya mtoto wa watu anarudi kwa miguu. Hiyo laana haiwezi kufutika kirahisi. Kwa kama uko hapo umeshawahi kudhulumu kitu cha mtu, kuna vitu viwili: repent, tubu kwa ajili ya hicho kitu. Na kama hata wewe unajua baba yako alishawahi kumdhulumu mtu. Mimi nilishawahi kumfuata mzee wangu kabla hajafariki. Nimwambia mzee, niambie ni kipi tulidhulumu, kipi ambacho sio cha kwetu. Akaniambia kuna kitu mwanangu tulibishana bishana. Lakini kweli mzee akaja akaniambia kile kitu bwana, mimi nikamwambia mzee yote nikirudisha. Na mimi nakwambia ukweli mbele za Mungu. Nilipomaliza darasa la 7 tuliuza kile kiwanja. Yaani kwenye kazi zao kuna mahali fulani mzee alikoseana na mtu na wakadhulumiana kiwanja. Yaani akaongeza mipaka, sio kama ni yani kilikuwa ni cha kwake, ila akaongeza mipaka kwa sababu tu walikuwa na ugomvi. Nikasema mzee tuuze na hii hela tuchukue tukawape wenye nayo. Nikiwa darasa la nilikiwa hicho kiwanja kilikuwa ni cha kwangu mimi. Mara mzee wangu alihakikisha kila mtoto wake ana kiwanja. Na mimi kiwanja changu kilizidi kuanzia hapo mpaka kama kule kwa jamaa wa kamera. Na ilikuwa na baba ni potential area pale Mbeya. Potential area. Mimi nikasema mzee hii tukiuze. Na hiyo ndio ilikuwa salama. Hakuna dini inayoruhusu dhuluma. Dhuluma ni moto. Dhuluma ni moto. Mwambie rafiki yako dhuluma ni moto.
Dhuluma ni moto.
Na dhuluma inasababisha vitu viwili: ufunge uchumi na ufungwe hatua. Watu wengi sana wamefungwa kwenye mambo mawili. Wakifungwa miguu hawana maendeleo. Yaani unakuta mtu kufungwa miguu kwa kifupi ni kutokuwa na maendeleo. Na kufungwa mikono ni kutokuweza kushika hela au kushika chochote ambacho Mungu anakubariki. Maanake Mungu hakutajirishi kwa hela, ni uongo. Ukisikia mtu anasema natafuta hela ili nitajirike, huyo ni muongo. Baraka za Bwana ufanye nini? Sio hela. Sasa kuna baraka Mungu anaweza kazileta, lakini akikuta mikono yako ni miovu, hakupi. Mimi nakuongezea kitu kingine kinachokutia hasira. Mungu anaweza kukufunga usipate hela. Mungu anaweza kukufunga usipate hela. Sio shetani tu, na kuongezea hasira ili uache dhambi. Mungu anaweza kufunga maisha ya mtu ili asipate hela. Nisomee Hagai 1:10 na ngapi? Nenda 11 pale. Utaona kitu kimoja. Anasema mlivileta vingi nikapeperusha. Ila Mungu fundi. Yaani anakuona unadhulumu watu, anakuangalia. Hebu muangalie jirani yako. Kama umekaa naye karibu. Mwambie Mungu anaona jitihada zako. Alafu anavileta ndani.
Mwambie unavileta ndani alafu anavipeperusha.
Anavipeperusha. Hagai 1:9.
Inasemaje?
Mlitazamia vingi,
Mlitazamia vingi mtapata 2025.
kumbe vikatokea vichache.
Kumbe vikatokea vichache.
Tena mlipovileta nyumbani,
Sikiliza, sio nyumbani kwa maana kanisani, hapa ni nyumbani mwenu.
nikavipeperusha.
Sikiliza vizuri, anasema akafanya nini?
Peperusha.
Mungu anapeperushaga vitu.
Ni kwa sababu gani?
Sikiliza sababu anatoa.
Asema Bwana wa majeshi.
Asema Bwana wa majeshi,
Ni kwa sababu ya nyumba yangu
kwa sababu ya nyumba yangu.
inayokaa hali ya kuharibika,
Yaani angalia, yaani kuna watu si kwamba wanamdhulumu tu wanadamu. Hawa hapa jamaa wamefika level ya mbali, wanamdhulumu Mungu. Yaani wanaona nyumba ya Mungu inaharibika na wao wametokea kwa nyumba safi na wanaishi maisha safi na kanisa la Mungu linaharibika. Alafu Mungu akasema okay, sawa, ngoja ngoja tuone. Wakaleta vitu vingi kwao, lakini Mungu akawa anavipeperusha.
wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani mwake.
Hapa sasa tunajua kuwa ile nyumba mlipokuwa napeleka ilikuwa sio kanisa, lilikuwa ni nyumbani mwenu. Mlipeleka vingi kwenu, mkatafuta vitu vingi kwenu, mkategemea kuwa hivi vitu vitatusaidia. Na Mungu akasema havitawasaidia, ngoja niwaoneshe.
Basi kwa ajili ya mbingu,
Akapeperusha. Basi kwa ajili ya mbingu.
basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe umande,
Kuna watu wengine sio kwamba ni kwa sababu Mungu mwenyewe anasema zimezuiliwa zisitoe, yaani Mungu anazizuia mbingu zisitoe umande.
nayo nchi imezuiliwa isitoe matunda yake.
Angalia, Mungu anasema nayo nchi imezuiliwa isitoe matunda yake. Inatosha. Nimekutia hasira kidogo eh? Kidogo eh? Mwambie jirani yako, geuka, acha dhambi, usimwibie Mungu. Mwambie acha dhambi, geuka, usimwibie Mungu. Usije ukafungwa na minyororo ambayo hakuna grenda itakata. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kama mnanielewa. Dhambi kama ya kumwibia Mungu, unaiba fungu la 10, unaiba siu nadhiri, unaiba sadaka, mwisho wa siku unafungwa. Na ukifungwa nobody can help you. Mama yako, baba hawezi kukusaidia kutoka hapo isipokuwa uliyemwibia. Na ili akusaidie uliyemwibia, rudi kwa toba na kuomba rehema. Kama unajijua umeshawahi kudhulumu au wazazi wako walidhulumu, omba toba na rehema sana. Nisikilize vizuri. Biblia inasema hivi, utavuna ulifanya nini? Ulichofanya nini? Sio ulipo. Sio ulipo panda. Wewe ukinidhulumu mimi namwambia Mwenyezi Mungu asante Bwana. Kijana mjanja amenisomesha. Ameniambia hii ni nyumba yake, kumbe ni zahanati, ameniuzia milioni 20. Asante baba, nashukuru. Nitapiga magoti hapa Divine basi maisha yataenda. Lakini kile kile kinakutokea kwa watoto wako. Hakuna mtoto anajenga, hakuna mtoto anaolewa. Utavuna ulichopanda. Sio ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa vitu kama hivyo vinaweza kusababisha minyororo ya giza. Na kitu kingine, Matendo ya Mitume 12:26 anasema amefungwa kwa minyororo miwili. Kuna watu mikononi yao imefungwa kwenye na minyororo miwili. Na lengo la shetani kuwafunga ili wasisonge mbele wala wasichike chochote.
Amina.
Wasiwe na uchumi, wasiwe na baraka, wasiwe na neema.
Yes.
Na sio kama hawazioni, wanaziona.
Yes.
Hata wakienda kwa watu wengine wanaona wengine wamebarikiwa, wao hawajabarikiwa. Wakienda sehemu nyingine wanakuta wenzao wana magari, wao hawana magari.
Yes.
Wao wana nyumba, wenzao wana nyumba, wao hawana. Ni kwa sababu kuna kitu kimefunga wasipate.
Yes.
Lakini kwa jina la Yesu natangaza rehema za Bwana ziwe juu ya familia yako kwa jina la Yesu.
Yes. Amina.
Jambo lingine nataka kuangalia hapa kabla tujaanza kuomba. Leo tutaomba sana. Matendo hiyo hiyo 12 mstari wa 7, anasema minyororo yake ikamwanguka.
Nataka usome hapo vizuri, uangalie jinsi ambavyo alikuwa gerezani na mnyororo unaweza kuanguka.
Matendo 12 mstari wa 7 inasema, mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate.
Amen. Kuna malaika special ambaye alienda kwenye gereza ambalo Petro alikuwa amefungwa. Kazi kubwa ile malaika ilikuwa sio kumfungua. Cha kwanza ilikuwa ni kuleta nuru, na nuru ni wokovu au nuru ni Yesu Kristo kwenye lugha ya ufunuo. Gerezani hapajawahi kuwa na mwanga, hasa kwenye magereza ya kiroho. Mpaka upo gerezani manake hakuna mwanga. Sasa nataka tukaombe ombi hili. Mungu, ninaomba kila palipofungwa kwenye maisha yangu, ingilia kati, ingilia kati. Na ninaomba malaika wako. Sasa hapa wewe hutakiwi kuomba malaika, ila muombe Mungu aagize malaika wake wakutoe kwenye gereza kwa jina la Yesu. Wakutoe kwenye gereza kwa jina la Yesu.
Amen.
Wakutoe kwenye hilo gereza kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama jinsi ambavyo Petro alitoka gerezani kwa wepesi.
Yes.
Wakati wa kesi ya Petro, hakuna mtu alienda kumwekea dhamana.
Yes.
Hakuna mtu aliyeenda kuwa shahidi.
Yes.
Hakuna mtu alipeleka chakula.
Yes.
Hakuna mtu ambaye alienda. Ni sawa sawa leo hii pengine ukamatwe na FBI. Hakuna mtu atabeba chai. Hakuna atakayebeba chai. Hakuna atakayebeba chai. Simama kwa miguu yako. Leo Mungu amesema hii ni siku ya maombi. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nimejua ya kuwa
Nimejua ya kuwa
dhambi nyingi sana, na uovu mwingi sana umesababisha watu wengi wawe katika kifungo, waishi kwenye kifungo, wakae kwenye kifungo, wateseke kwenye kifungo, Ee Mungu wangu, Ee Baba yangu, nimekuja mbele zako.
dhambi nyingi sana na uovu mwingi sana umesababisha watu wengi wawe katika kifungo, waishi kwenye kifungo, wakae kwenye kifungo, wateseke kwenye kifungo. Ee Mungu wangu, Ee Baba yangu, nimekuja leo.
Mimi mwanao ni rehemu, ni rehemu mimi binafsi, warehemu watoto wangu, na vizazi 17 vya kwangu,
Mimi mwanao nirehemu mimi binafsi, warehemu watoto wangu na vizazi 17 vya kwangu.
Ee Mungu wangu, ninaomba rehema katika nyakati hizi za mwisho,
Ee Mungu wangu, ninaomba rehema katika nyakati hizi za mwisho,
tusije tukabakia kwa sababu ya dhambi, ambayo imetendwa na mimi,
tusije tukabakia kwa sababu ya dhambi ambayo imetendwa na mimi,
ambayo imetendwa na wazazi wangu, Ninaomba rehema, kwa ajili ya baba yangu na mama yangu, kwa ajili ya ile dhambi, ambayo imefanywa, kwa mikono ya uovu, Nenda mbele za Mungu kaombe rehema na toba.
ambayo imetendwa na wazazi wangu. Ninaomba rehema kwa ajili ya baba yangu na mama yangu, kwa ajili ya ile dhambi ambayo imefanya kwa mikono ya uovu.
Pale bashete ketepeleke banda mante besiri getando.
Ora mandara baba siki ndoro. Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Natambua kwa mimi ni mwenye dhambi, nakuja mbele zako Bwana. Ninaomba nirehemu Mungu kwa ajili ya dhambi za wazazi wangu. Ninaomba Mungu nirehemu kwa ajili ya uovu wangu mimi mwenyewe. Ninaomba Mungu nirehemu kwa ajili ya uovu wa mama yangu na baba yangu. Ninakuja mbele zako Bwana jioni hii njema leo Mungu, nikiachilia moyo wangu mbele zako Bwana, nikiachilia nafsi yangu mbele zako Bwana, nikiomba rehema zako Mungu wangu. Nikiomba rehema Mungu wangu, ninaomba nirehemu, ninaomba nisamehe Bwana kwa ajili ya uovu wa mama yangu na baba yangu. Ninaomba nisamehe Mungu kwa ajili ya zangu mimi mwenyewe na kwa ajili ya dhambi za watoto wangu. Ninaomba nisamehe. Ninakuja mbele zako Bwana jioni njema leo, ninaomba rehema yako. Ninaomba nirehemu Mungu wangu, ninaomba nitakase kwa damu yako. Ninaomba nioshe Bwana kwa damu yako. Naomba nirehemu Bwana, nirehemu kwa dhambi Mungu nirehemu kwa uovu wa baba yangu na mama yangu. Ninakuja mbele zako Bwana, maana Mungu wewe wanijua vyema. Wajua kilio changu, wajua tabu yangu, wajua mateso yangu Bwana. Mungu wajua hata kile lililokuwa gumu mbele zangu, wewe Mungu wangu unajua. Mungu wajua hata pale mimi ninapoanguka, pale ninaposhindwa, Mungu wangu unajua. Ninakuja mbele zako, ninaachilia moyo wangu Mungu jioni njema leo. Ninaachia nafsi yangu mbele za madhabahu yako takatifu Bwana, nikiomba Mungu wangu nirehemu, nikiomba Mungu wangu nitakase, nikiomba Mungu wangu nirehemu, nikiomba Mungu wangu nisamehe. Ninaomba nisamehe Bwana, ninaomba nisamehe Bwana, ninaomba nisamehe Bwana. Ni kweli wazazi wangu wamekosa, ni kweli Mungu mimi nimekosa Bwana, ni kwa maneno, kwa kuwaza kwangu, kwa matendo yangu. Kweli Mungu nimekukosea, nimekuja mbele zako Bwana, ninaomba rehema yako, ninaomba nirehemu Mungu wangu, ninaomba nisamehe Mungu wangu. Nikisema sina dhambi mimi najidanganya mwenyewe, nikisema sina dhambi mimi najidanganya mwenyewe, maana Mungu unanijua vyema, wajua kuingia kwangu na kutoka kwangu, wajua pale ninaposhindwa mimi, wajua ninapoanguka mimi, wajua ninaposhindwa mimi, hata ile iliyokuwa gumu kwenye maisha yangu Mungu wangu unajua. Ninaomba nirehemu Mungu wangu, ninaomba nisamehe Mungu wangu, ninaomba nisamehe Bwana, ninaomba nirehemu Bwana. Ninakuja mbele zako Bwana Mungu wangu, wewe unanijua vyema, Mungu wangu unanijua vyema zaidi anijuavyo wanadamu Bwana. Nikisema sina dhambi mimi najidanganya mwenyewe, nikisema mimi ni mtakatifu mimi najidanganya mwenyewe, maana Mungu wangu wajua kuingia kwangu, wajua kutoka kwangu, wajua napoanguka mimi, wajua naposhindwa mimi. Ninaomba nisamehe Mungu wangu, ninaomba nisamehe Mungu wangu, ninaomba nisamehe Mungu wangu, ninaomba nirehemu Mungu wangu, ninaomba nirehemu Mungu wangu, ninaomba nirehemu Mungu wangu. Ni kweli nimekosa mimi, ni kweli nimetenda dhambi mimi, ni kweli nimekukosea Mungu, ni kweli nimekuwa nakuibia Bwana, ni kweli nimekuibia Bwana. Hata fungu la kumi Mungu nimekuwa sitoi mbele zako, nimekuwa si mwaminifu mbele zako Bwana, nimekuwa si mwaminifu mbele zako Bwana. Ninaomba nisamehe Mungu wangu, ninaomba nisamehe Mungu wangu, ninaomba.
In the name of Jesus. Mungu aliye hai,
Amen.
anaishi, anayetawala,
Amen.
asikie kilio chako jioni hii leo, akujibu kutoka pahali patakatifu pake, aondoshe na uovu uliokuwa nao, akutakase na kweli wake,
Oh yes.
akutoe kwenye kila minyororo iliyowekwa.
Yes.
Mungu akufanye kuwa kiumbe kipya, kama alivyosema, ya kale yamepita na sasa yamekuwa mapya.
Oh yes.
Utoke kwenye ukale na uingie kwenye upya.
Oh yes.
Mahali popote ulipo, ukiwa kwenye uwepo wa Mungu, unaweza kumwambia Mungu ombi hili: ingilia kati kila mahali nilipo, ingilia kati. Mwambie tu Mungu, ingilia kati. Hiyo ndo alama ya nuru kwenye gereza.
Yesu, tunakuomba Bwana, ingilia kati kila kitu chochote ambacho Bwana kiko mbele yetu. Mungu, ingilia kati maisha yetu. Bwana, ingilia kati maisha yetu. Yesu, ingilia kati maisha yetu. Bwana, ingilia kati kazi zetu. Yesu, ingilia kati maisha yetu. Bwana, ingilia kati kila kitu chetu. Ingilia kati hata watoto wetu. Ingilia kati kwa habari ya wake zetu. Ingilia kati Bwana kwa habari ya maisha yetu Bwana, maana bila wewe kuingilia kati hatutaweza. Yesu, yaliyoko mbele yetu ni magumu. Huenda mengine Bwana yalifanyika sirini, mengine Bwana huenda alitendeka tusipojua, mengine Bwana alitendeka wakati ambao tulikuwa hatujazaliwa. Bwana, tunaomba uingilie kati. Yesu, tunaomba uingilie kati. Ingilia kati kwa habari ya maisha yetu Bwana. Ingilia kati kwa habari ya elimu zetu Bwana.
Ingilia kati Bwana.
Ingilia kati kwa habari Mungu ya magonjwa.
Ingilia kati Bwana.
Ingilia kati kwa habari ya kazi.
Ingilia kati Bwana ajili ya mateso.
Maana huenda tumekuwa tukistruggle muda mrefu, tumekuwa tukiteseka muda mrefu katika swala la kazi, kumbe hatukujua.
Oh. Inorobosa. Norobosa.
Ya kwamba sababu huenda ni wazazi, ya kwamba sababu huenda ni watu waliotutangulia. Bwana, tunaomba ingilia kati.
Ingilia kati Bwana.
Yesu, tunaomba ingilia kati.
Ingilia
Ingilia kati kwa habari ya vizazi.
Ingilia kati Bwana.
Bwana, zuia ule mpango wa adui. Yesu, zuia ule mpango wa ibilisi. Usiweze kuathiri vizazi vyetu, usiweze kuathiri watoto wetu, usiweze kuathiri maisha yetu. Yesu, ingilia kati.
Ingilia kati Bwana, ingilia kati.
Bwana, ingilia kati. Maana isipokuwa Mungu msaada wako, sisi hatutaweza, sisi hatutaweza bila kuwa mkono wako utaingilia kati.
Ingilia kati
Hatutaweza peke yetu, tunahitaji msaada wako, tunahitaji nguvu zako, tunahitaji neema yako. Ingilie kati Bwana, kwa habari ya magonjwa ambayo yamekuwa yakomi, kwa habari ya vile vita ambayo ile vita ambayo imekuwa haikomi, huenda chanzo ni sisi wenyewe. Bwana, ingilia kati.
Ingilia kati.
Huenda kuna minyororo imetufunga,
Uhuru wa kiuchumi, uhuru wa kiuchumi, uhuru wa kiuchumi, uhuru wa kiuchumi, uhuru, uhuru.
In Bwana ingilia kati kwa damu ya kondoo.
Jesus' name.
Bwana ingilia kati Bwana kwenye kila minyororo iliyofungwa, kila aliyefungwa minyororo kwa damu ya kondoo. Jioni nzima leo inatangaza uzima ndani yake, inaamuru uzima ndani yake, inakata minyororo hiyo, inakata minyororo hiyo kwa damu ya kondoo. Hiyo aliyefungwa miguu yake kwa damu ya kondoo, kila mikatale iliyofungwa mtu huyo inaachia damu ya kondoo, inakata mikatale, inakata mikatale
Ninafungua, ninafungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. I decree, I decree in the name of Jesus, let be light.
Bwana
Ribasopelege.
Paraposaka inomondarababosaka raposa parababa.
Iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru, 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 nuru.
Kila mikataba ya kila namna, kila minyororo ya kila namna aliyofungwa mtu huyo kwa damu ya kondoo, inaamuru kuanzia jioni leo, kila mikataba hiyo inaamuru iachie, iachie, inaamuru iachie, inaamuru iachie, inakata mikataba hiyo, inakata kamba hizo, inakata minyororo hiyo kwa damu ya kondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Inakata katika, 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 katika.
Kila minyororo amefunga mtu huyo, iwe miguuni, iwe mikononi, inaamuru kuanzia sasa kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu, inakata minyororo hiyo.
Jesus. My Father, my Father. Hizi kamba, hizi kamba,
I release the power of the Holy Spirit.
In the name of Jesus.
Inaongeza nguvu kwenye hii mikono, inaongeza nguvu kwenye hii mikono.
Raposakanda.
Break it, break it, break it, break it.
Ino
Katika uhuru wa uchumi wako, uhuru wa uchumi, uhuru wa uchumi, uhuru wa uchumi, nimetumwa na Mungu nikutangazia leo hii.
kwa mamlaka ya damu ya kondoo, kila mikataba iliyofungwa, kila mikataba iliyofungwa, kila uchumi wa kondoo, inorobosa raposa karababa inomunarababosa rababosa rababosa raposa nama rababa bosa parababa inorobosa raposa karababa rapabosa inorobo ya mandaba inorobo ya mandaba arababasa anarababa marababa inorobosa karababa rababasaka inorobo ya mandaba raparobosa pasapora raposa kandarababo inorobosa
Mungu wangu amenituma, ameniambia kamwambie mwanangu Ana kuwa nimetangaza uhuru wake. Ndio amenituma kukutoa kwenye hilo gereza, kukutoa kwenye gereza. Unatoka kwenye gereza, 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 hilo gereza. Hey! I command power. Riba shete pa sorimahante. Receive power. Pokea nguvu, pokea, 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 pokea.
raposa Ramamandabosaka. Sapo rakasaka. Yarekete konda barakas.
Ninatangaza mwanzo mpya wa uchumi wako, mwanzo mpya wa miguu.
No roposaka. Pasa po raka. Yekarabasakar.
Utapiga hatua mwanangu.
Mando bobo rakasakara bobosa. Yanda bobo rakasa morapasakara. Ino mamo ramasakara bobosaka. Ina morianda bobo shikara bobosaka. Roma bosaka bobosikiriri.
Father, in the name of Jesus, I decree in the mighty name of Jesus, na kutoa kwenye shimo waliokuweka, ilo shimo, ilo shimo, ilo shimo, ilo shimo, chomoka, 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 chomoka.
Na marababosaka rabobosa manda karabobosa. Ino momo rabosa parababasaka. Ina rabobosa. Sapora kila mashimo kila namna. Kwa damu la kondoo, kwa jina la Yesu. Kwa damu la kondoo. Piga simu la kondoo. Piga simu liache. Piga simu liache la kondoo. Piga simu liache la kondoo. Piga simu la kondoo. Piga liache shimo hilo. Kondoo. Kila mashimo yaliyokushikilia kwa damu la kondoo katika jina la Yesu, ninaachia mashimo hayo. Piga mashimo hayo. Piga mashimo hayo.
Hizo kamba ziko kwenye tumbo lako, chomoka, chomoka, chomoka in Jesus name.
Piga achie. Piga achie. Kila kamba iliyofungwa kwa damu la kondoo, ninaamuru kamba hizo, ninaamuru kamba hizo. Piga ziachie kamba hizo. Kata kamba la kondoo.
Minyororo yote tunaikata, minyororo yote tunaikata, minyororo yote tunaikata, minyororo yote tunaikata.
Konda la babori kala Ino robo ya mandala baba. Raposa kala baba. Ino robo ya mandala baba.
Kata minyororo na kamba iliyofunga maisha yako, iliyofunga maisha ya vizazi vyako, iliyofunga maisha
Kata minyororo kata minyororo kondoo. Kila minyororo iliyofunga maisha yako kwa damu la kondoo. Kila minyororo iliyofunga baraka zako ninaamuru kwanza sasa.
ya ukoo wako, kata kila minyororo, kata, kata, hebu kata, usikae kimya, kata, kata, kata kila minyororo, kata kila minyororo.
Kata minyororo hiyo. Ora baba sakara baba. Ino baba
Mungu yuko hapa.
posa para ina mamoja baba para baba sakara baba ina baba pata pora baba saka.
Ameshasema ya kwamba kila mtakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa.
Kata minyororo hiyo, kata minyororo hiyo kwa kondoo. Kila minyororo waliofungwa kwao, kila minyororo waliofungwa kwao, inaamuru kuanzia sasa kwa damu la kondoo, kwa damu la kondoo, kila minyororo hiyo kata minyororo hiyo, kata minyororo hiyo kwa jina la Yesu, kwa damu la kondoo.
Tunakata kila minyororo katika jina la Yesu. Kila minyororo, kila minyororo tunaikata, kila minyororo tunaikata, kila minyororo tunaikata katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakata kila minyororo, minyororo ya kuzimu tunaikata, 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 tunaikata minyororo yote tunaikata, haina
Ino ikarabasa. Kila matumbo yaliyofungwa, kila matumbo yaliyofungwa kwa damu la kondoo, kila matumbo, minyororo, kila minyororo hiyo, niacha minyororo hiyo kwa damu la kondoo, kwa jina la Yesu. Kila minyororo hiyo
Shata,
mamlaka ya
ino
shete, shata,
kutufunga. Tunafunguka, tunafunguka kwenye minyororo yote ya kuzimu, tunafunguka kwenye minyororo yote ya kuzimu, ratata, minyororo yote, wanafunguka, wanafunguka, tunafunguka, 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 tunafunguka.
Ina moya manarabo, kila minyororo kila namna, kwa damu la kondoo, kila minyororo iliyofungwa, inafungwa minyororo hiyo, minyororo inaachia, inaachia kila minyororo hiyo kuzimu kwa damu la kondoo, kila aliyefunga baraka zako kwa jina la Yesu, inaachia damu la kondoo.
Tunafunguka katika hiyo minyororo ya kuzimu ambayo imetufunga, minyororo na kamba zilizotufunga hazitakuwa na mamlaka, hazitakuwa na mamlaka. Minyororo yote iliyotufunga haitakuwa na mamlaka.
Ora babosa, rababosa, ina rababosa kara, posa para, ina rababosa,
Inakatika, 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 inakatika,
Yes,
posa para, ina
inakatika.
ninakuingizia nguvu mpya Yesu.
rababosa, pora basaka, ina rababosa kara, raposaka, maraka sakara, pora posa kara bandara babo, ina moja baba, rababosa kara baba, karababa ya mandara baba, ina moja mandara babo, ya pora basaka baba, kasa pora baba, ina moja mandara baba, raposa kabara baba, ina baba,
Tangu leo pokea, pokea, pokea. Nimekutoa kwenye hilo shimo, kwenye hilo shimo, shimo la kukataliwa, shimo la magonjwa, shimo la tabu, minyororo hiyo, chomoka, chomoka.
Kata hiyo minyororo, kata, kata hiyo minyororo, kata hiyo minyororo, usikae kimya, kata hiyo minyororo, kata minyororo yote ambayo imefunga maisha yako, kata hiyo minyororo, usikae kimya, hakikisha unakata hiyo minyororo, kata hiyo minyororo, kata hiyo minyororo, kata hiyo minyororo yote ya kuzimu ambayo imefunga maisha yako, kata katika uchumi, kata kwenye kila aina, kata.
Sasa
In Jesus name, Father, ninafungua ile tumbo, ninafungua ile tumbo kilicholeta shida kwenye ndoa ya mama yako na baba yako, ninakuamuru
kata minyororo hiyo, kata minyororo hiyo kwa damu ya kondoo katika jina la Yesu. Kila matumbo yaliyofungwa, kila matumbo yaliyofungwa, ninaamuru kuanzia sasa kwa damu ya kondoo.
Umejuaje?
re
Umejuaje?
Pora
Umejuaje? Umejuaje?
ina mwana baba.
Wewe umejuaje? Mizimu ya babake. Umejuaje jamani? Umejuaje wewe? Umejuaje kama nilikuwa namtesa?
In the Jesus. Hiki kipawa ambacho Mungu amekupa.
Endelea kukata minyororo, endelea kukata minyororo.
Hawezi kuwa nabii, hawezi kuwa nabii, hawezi kuwa nabii, hawezi kuwa nabii jamani, hawezi kuwa nabii. Ataikomboa nchi, ataikomboa nchi. Sitaki, sitaki awe nabii wewe jamani. Wewe mama yangu anaikomboa hii nchi. Sitaki awe nabii wewe, nakuomba siwe nabii, nakuomba mama yangu wewe. Asiwe nabii, unaniumiza kichwa, unaniumiza kichwa. Wewe unajua mimi ni nani?
Raposa marabosa.
Sitaki, sitaki.
Rosa para. Sakarababo ya mandrababosa.
Tunakata minyororo, tunakata minyororo, minyororo ya kuzimu katika jina la Yesu, iliyowafunga watu kutoka kuzimu kwa jina la Yesu Kristo.
Inarababo ya mandrababo. Raposa karababo. Inarababo ya mandrababo. Pasa para babasa. Baba.
Hebu endelea hiyo minyororo, endelea kukata hiyo minyororo. Wa Nazareth aliye hai, minyororo iliyofunga uchumi haina mamlaka.
Kila minyororo iliyofunga ninaamuru kuanzia sasa, kila fungo iliyofunga ninaamuru kuanzia sasa kondoo, piga yatie, piga yatie, piga yatie, piga yatie, iliyofunga miguu yako ninaamuru kuanzia sasa, piga yatie kondoo, ninakata minyororo hiyo, ninakata minyororo hiyo kwa damu ya kondoo katika jina la Yesu.
Minyororo iliyofunga uchumi haina mamlaka. Minyororo iliyofunga ndoa, minyororo inayozuia kupata ndoa katika jina la Yesu haina mamlaka. Minyororo inayozuia kupata kazi katika jina la Yesu tunaifunga, haina mamlaka. Tunaifunga, haina mamlaka, haitatuzuia, haitatuzuia.
Hiyo minyororo iliyofungwa, hiyo ya elimu, kila aina ya minyororo kondoo katika jina la Yesu, piga
Minyororo inayozuia huduma kufika mbele, minyororo inayozuia huduma kupiga hatua, minyororo inayozuia huduma kupiga hatua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, haitafanikiwa, haitafanikiwa. Tunaikata, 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 tunaikata kwa jina la Yesu, tunaikata. Neno linasema ya kwamba neno la Mungu li hai, tena ni upanga ukatao kuwili. Neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili, kama tulivyosikia leo ya kwamba kila minyororo ikakatika, kata kila minyororo, kata kila minyororo, kata kila minyororo,
Kila neno la Mungu kwa damu ya kondoo, piga piga Maskini.
kata kila minyororo, kata kila minyororo.
Kwa damu ya kondoo, kwa jina la Yesu, omba, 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 kwa damu ya kondoo, katika jina la Yesu, piga shambulia, piga shambulia, kata minyororo hiyo.
Usikae kimya, usikae kimya, tuko kwenye operation, usikae kimya. Hakikisha unakata, hakikisha unakata kila minyororo iliyosimama, kila minyororo kama zilizozungushwa zinazokuzuia wewe kupita, katika jina la Yesu tunazikata, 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 tunazikata zilizotuzuia, zilizotuzuia, zilizotufunga tusiweze kupokea baraka.
Kata kamba hizo, kata kamba hizo, kata kamba hizo, kata kamba hizo, kwa damu ya kondoo tunakata kamba hizo, tunakata kamba hizo kwa jina la Yesu, kwa damu ya kondoo, kwa moto mtakatifu.
Hizo kamba zinakatika, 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 zinakatika. Hizo kamba zinakatika, hizo kamba zinakatika.
Piga shambulia kamba hizo, piga shambulia kamba hizo, shambulia kamba hizo, kamba zilizofungwa kwenye miguu yako, kila kamba zilizofungwa kwenye miguu yako.
Kata hizo kamba, kata hizo kamba Rapote repalima rama seteteve rimana na mamo. Hebu kata hizo kamba, kamba zilizofunga miguu yako. Wengine wanatamani kumove kwenda katika maeneo mbalimbali, lakini uwezo hawana, miguu imekamata. Hebu fungua hizo kamba, kata hiyo minyororo katika jina la Yesu.
Kila minyororo kama kondoo, naamuru minyororo hiyo, minyororo kama kondoo, kuanzia leo, kuanzia leo, kila minyororo iliyofungwa iachie kwa jina la Yesu.
Kata hiyo minyororo, kata hiyo minyororo, kata hiyo minyororo ya kuzimu, kata hiyo minyororo ya kuzimu. Kata hiyo minyororo ya kuzimu, kata hiyo minyororo ya kuzimu, kata hiyo minyororo ya kuzimu katika jina la Yesu.
Kata minyororo hiyo, kata minyororo kama kondoo, kata minyororo kwa jina la Yesu.
Kata hiyo minyororo ya kuzimu ikakatike, hata kama ni kwenye ukoo wako, ni minyororo, huenda ni minyororo ya umaskini, ikakatike, ikakatike, ikakatike minyororo yote ya kuzimu ikakatike.
Na marabosa ya mandara harababa omba, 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 usimame. Baba, baba, kosa para, kosa para,
Reproduce, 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 reproduce.
reproduce,
Hiyo minyororo yote ikakatike, ikakatike, ikakatike.
kosa kila minyororo uliofungwa kwa damu ya kondoo, hiyo minyororo ya biashara, hiyo minyororo ya elimu, hiyo minyororo ya kazi, hiyo minyororo ya kila namna, hiyo ni magonjwa, tunaamuru kuanzia sasa kwa damu ya kondoo, kila aliyekufunga kila aliyekufunga ninaamuru kuanzia sasa kwa jina la Yesu.
Minyororo ya kuzimu ikakatike. Huenda familia ina struggle kwa sababu huenda kuna minyororo, kuna minyororo, kuna minyororo katika jina la Yesu. Tunakata kila minyororo, tunakata kila minyororo, tunakata kila minyororo, tunakata minyororo ya kuzimu, tunakata, tunakata
Ninakuamuru rudisha tosha, kata minyororo,
Kila mmoja aombe, kila mmoja omba, kila mmoja omba, kila mmoja omba, kila mmoja omba. Hakikisha unaomba, hata watoto, hata watoto, hakikisha watoto wanaomba, hakikisha watoto wanaomba. Usiombe mzazi halafu mtoto akakaa kawaida. Shetani anapita hata kwa watoto kwa ajili ya kuwafunga. Hakikisha hata mtoto anaomba katika jina la Yesu.
Tunapokea hii minyororo inayokurudisha nyuma, minyororo ya umaskini katika ripopo.
Minyororo, jina la Yesu Katika jina la Yesu, minyororo yote tunaikata, iliyozuia spidi, iliyozuia spidi, iliyotufunga ili tusiweze kutembea kwa spidi, minyororo iliyozuia spidi ninaikata, ninaikata minyororo iliyozuia spidi, minyororo iliyozuia spidi kwenye miguu yangu inakatika, inakatika, inakatika katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Minyororo iliyozuia mimi kumove kwenda zile sehemu Mungu ametaka inakatika, inakatika, inakatika. Hiyo minyororo inakatika, hiyo minyororo inakatika, minyororo iliyozuia maendeleo ya elimu kwenye ukoo inakatika katika jina la Yesu Kristo. Minyororo iliyofunga miguu ya utayari wa kwenda kuihubiri Injili inakatika, inakatika, inakatika. Minyororo iliyozuia mikono kupokea inakatika, inakatika. Hebu kata hiyo minyororo, kata hiyo minyororo, acha kushangaa, kata hiyo minyororo, endelea kukata, kata hiyo minyororo, kata, kata, kata hiyo minyororo katika jina la Yesu, kata hiyo minyororo, kata hiyo minyororo, hiyo minyororo ya kuzimu, kata hiyo minyororo, kata hiyo minyororo.
Broken, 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 broken. We break you, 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 we break you. Broken, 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 broken. Chain of delay, chain of delay, chain of delay. Broken, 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 broken. Maria mama masi, Rebosia maka, Rebokasianabo, Rabasianabo, Rebosia mama, Rebosia mama. Chain of captivity, chain of captivity, chain of captivity. We break you. Broken, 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 broken. We declare we have come to pass, we have come to an end, you have come to an end, you have come to an end. Broken, broken, broken by the power of the Holy Ghost, by the power of the Holy Ghost. Broken, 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 broken. We break you, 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 we break you. Broken, broken by the power of the Holy Ghost, by the power of God, by the power of the blood, by the power of the blood. Broken, broken, broken. Bariamako, Siderebo, Rebosia, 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 Rebosia. Long standing, long standing, long standing, long standing. Captivity. We break you, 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 we break you.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
In the blood of Jesus. In the blood of Jesus. The blood of Jesus.
Chain of poverty. Broken. We break you. We break you. We break you.
In the name of Jesus.
Chain of poverty.
In the name of The blood of Jesus.
Chain of poverty. Chain of poverty.
In the name of Jesus.
Chain of poverty.
The blood of
We break you. By the anointing of the Holy Ghost. We break you.
Shente pekuria basante riba shanta rabakoria, katika jina la Yesu. Kama minyororo ilivyodondoka kwa Petro, minyororo ya ukoo, minyororo ya ukoo huu, minyororo ya
Hii imedondoka kuanzia sasa.
We break you, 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 we break you.
In the name of Jesus Christ. By the blood of Jesus. In
In the name of Jesus,
Yedegeteleketante ribasheteketera.
Minyororo ya hii ofisi, hii ofisi ina minyororo, nimeiona minyororo ya chuma ulete, minyororo ya kukwama.
Antabasurigetenda ashiteketanda ribasente rikante.
In Jesus name. Mpo huru kuanzia sasa.
We break you. Oh, we still break you. We still break you. We still We still break you.
Raba sebekorinante shepekekepelekanta ribaseria.
We still break you. Broken, broken, broken,
Hebu unaweza kuomba ombi hili, unaweza kusema iwe nuru kwenye maisha yangu, iwe nuru kwenye maisha yangu. Omba ombi hilo, sema iwe nuru, iwe nuru.
Let there be light. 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 Let there be light in my business. Let there be light.
Nakuitisha, toka kwenye giza, chomoka kwenye giza, chomoka kwenye giza.
Let there be light. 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 And Jesus, and God brought the light from the darkness, and the darkness comprehended it not. In the name of Jesus, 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 let there be light in my study. Let there be light in my life.
Kila kwenye giza, kila kwenye giza, kwenye maisha yangu, ninaamuru kuanzia sasa, ninaamuru nuru yako, ninaamuru nuru yangu, ninaamuru nuru yangu, ninaamuru nuru yangu,
Let there be light in my works. Let there be light in my career. Let there be light in my job.
Pokea nguvu,
Light in the name of
kila giza,
pokea nguvu,
Jesus.
kila giza la elimu,
In the name of Jesus.
pokea
Light, light,
kila giza la kazi,
pokea,
light, light,
kwenye kila giza ninaamuru nuru.
pokea, pokea, pokea nguvu.
light, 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 light in my spirit. Let there be light. Let there be light. Let there be light. Let there be light. Barabosia, Lebosia, Lebosia. Let there be light. Let there be light. Let there be light. Let there be light. Everywhere, everywhere. From left to right, from left to right, from back to front, from back to front.
Kila kwenye giza, kwa damu ya kondoo, ninaamuru nuru hiyo kwenye kazi, ninaamuru nuru hiyo kwenye ndoa, ninaamuru nuru kwa damu ya kondoo, kwa jina la Yesu, kwenye kila giza
Let there be light. Barabosia, let there be light. Lebosia Baba, Lebobobobo, Baba Baba,
Haya, mwachie,
ninaamuru nuru ndani yako, ninaamuru nuru ndani yako,
Lebobobobobo, Baba Baba,
mwachie,
ninaamuru nuru ndani yako, kwa damu ya
Lebobobobobo,
mwachie,
kondoo, kwa jina la Yesu.
Lebosia Mama. Darkness, you have no place.
mwachie dada,
Darkness, you have no place. Darkness, you have no place.
mwachie dada,
In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, by the power of God,
Darkness, you have no place. In the name of Jesus, in the name of Jesus, by the power of the Holy Ghost, power of the Holy Ghost, we command you. You have no place.
I command you, I command you, in the name of Jesus, in the darkness, I command light in the name of Jesus.
You have no place. You have no place in my life. You have no place in my career. You have no place in my business. You have no place in my works. Come to an end. Come to an end. Come to an end. Come to an end. By the word of the prophet. Come to an end. Come to an end. Come to an end. Barabosia, Rebosia, Rebonda, Rebosia, Rebonda, Rebosia, Rebonda, Rebosia, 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 Rebosia. Darkness, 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 darkness. Come to an end. Come to an end.
I command light in the name of Jesus.
Come to an end. Come to an end. Come to an end.
In the name of Jesus.
Come to an end.
I command light.
Come to an end. Come to an end. We declare light. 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 Everywhere. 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 The word of God says, whatever we find to do with my hand shall prosper. Shall prosper. Shall prosper.
minyororo, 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 chomoka!
Shall prosper. Anything in my hand.
Rapobosa.
Iwe nuru, iwe nuru,
Iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru kwenye maisha yangu, iwe nuru, iwe nuru kwenye maisha ya vizazi vyangu, iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru kwenye ukoo wangu, iwe nuru, iwe nuru kwenye maisha yangu, iwe nuru, iwe nuru kazini kwangu, iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru katika kila eneo ninaloenda, iwe nuru, iwe nuru.
Every darkness, every darkness, every darkness.
Katika jina la Yesu, iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru. Hakuna giza litakaloishinda nuru, hakuna giza litakaloishinda nuru. Iwe nuru, iwe nuru kwenye maisha yetu, iwe nuru yako, nuru ikaangaze, nuru iangaze, nuru iangaze.
Tafadhali, tafadhali, za kufungua, za kufungua. Roho Mtakatifu, Mungu wangu wa huruma, Mungu wangu wa huruma, kama ishara ya kile kitabu, in the name of Jesus, you are free now. Amka. Chukua mtoto mlaze pale, mpigishe magoti akaombe pale madhabahuni. Huyu ni mtumishi wa Mungu mkubwa sana. Oh. Yeah. Yesu, Yesu mpe nguvu. Yesu mpe nguvu. Endelea kuomba. Endelea kuomba.
Rebosia mama mama, rebosi kete rebosia na rabosia rebosia mama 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 mama, na ikawe nuru, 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 na ikawe nuru.
Antabasubara. In Jesus name, Father, pray.
Arabasiana shireboka zamandarabu shireboka zamandarabu rabasia
Inorobosa rabobosa
Endelea kuomba
magada
Asante.
nuru iangaze.
rabasia magada rabosia mama mama.
Wewe ninakushukuru. Endelea kuomba. Umetengeneza hatima ya huyu mama.
rabobosa narabobosa.
Endelea kutengeneza na hatima ya watoto wake kwa jina la Yesu. Someone, mtu alikuwa ameketi hapo, yuko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia ndani yako mzigo wa kuteseka kiuchumi kwa muda mrefu. Nitaomba, endelea kuomba. Chukua kama una kadi yako ya benki, chukua kama ni simu yako kwa imani. Omba wakati tunafanya ministration kwa watu hao, alafu nitakuomba na wewe uje. Na wewe baba, ninakuomba njoo, kwa sababu kuna mijusi huwa unaiona nyumbani kwako, lakini hii ni site mira za kichawi. Naomba mpe microphone. Unafahamu kuna mijusi mingi sana nyumbani kwako? Unafahamu?
Ndio.
Na imekuwa hata ukiipiga na hata ukihama nyumba bado mijusi imekuwa. Wewe si ndo mke wake, njoo. Mmekuwa mkikutana na attack sana ya mijusi.
Ni kweli.
Mijusi imekuwa mingine inakufa, mara mingine inakuwa hivi.
Ni kweli.
Ni si ndio?
Ni kweli.
Chukueni vitu vyenu, chukueni begi lenu. Leo tunaomba. Kama uko hapa una begi yako na simu yako, weka tu kwenye kiti ukiweza tembea, lakini kwa kudhamiria kutoka ndani ya moyo, pray. Mwambie Mungu nitoe kwenye mkatare. Na jambo la pili, mwambie iwe nuru kwenye uchumi wangu, iwe nuru kwenye afya.